Mpendwa mtazamaji, uhali gani? Karibu kujionea mafunzo ya ufugaji wa wanyama yanayotolewa katika chuo cha VETA Singida na namna chuo hicho kilivyojipanga kutoa vijana waliobobea katika ufugaji nchini. Tanzania ni nchi ya tatu kwa kuwa na mifugo mingi barani Afrika, ikitanguliwa na Ethiopia na Sudani. Wananchi wa jamii nyingi huendesha maisha yao kwa kujishughulisha na ufugaji au kilimo. Mijini nako mwamko wa kujishughulisha na ufugaji umezidi kuongezeka. Wanyama kama walivyo binadamu wanapaswa kuishi wakiwa na afya njema. Wanyama wenye afya njema hustahimili magonjwa na endapo wataugua basi watapona haraka zaidi. Lakini pia wanyama kutunzwa vizuri zaidi kunaongeza wanyama hao kuzaliana kwa wingi. Ufugaji wa nyama humpa mkulima nyama na maziwa kwa matumizi ya nyumbani na mapato kutokana na mauzo ya ziada. Pamoja na uwepo wa mifugo mingi, watu wengi bado huendesha shughuli za ufugaji kiasili zaidi na pasipo kuzingatia misingi ya ufugaji bora na elimu juu ya njia bora za ufugaji wa kisasa na wenye kuleta tija. Hali hiyo huchangiwa na kukosa ujuzi kuhusu ufugaji. Matokeo yake ufugaji wao hukosa tija na kutowanufaisha vyema wafugaji. Uenezaji wa stadi za ufugaji kwa wananchi unaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha shughuli za ufugaji nchini na hivyo kumuinua mfugaji na kumwezesha kunufaika na shughuli zake na hatimaye kuinua sekta nzima ya mifugo kwa ujumla. VETA inasaidia kuinua sekta ya mifugo kwa kuendeleza ujuzi katika ufugaji kupitia mafunzo ya muda mfupi kwenye vyuo mbalimbali na mafunzo ya muda mrefu kupitia chuo chake cha VETA Singida. Karibu ujionee namna chuo cha VETA Singida kinavyoandaa na kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi kwa ajili ya ufugaji bora.
Kwa majina naitwa Hamisi Khalidi Msangi. Mimi ni mwalimu wa fani ya ufugaji wa wanyama katika chuo cha VETA Singida. Katika fani yetu tunatoa mafunzo kwa wanafunzi wa ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya tatu juu ya ufugaji wa wanyama ambao wanafugwa nyumbani. Katika utunzaji wetu wa wanyama tunawafundisha wanafunzi utunzaji wa wanyama kuanzia hatua ya kwanza mpaka mnyama anaingia sokoni. Na katika chuo chetu tuna aina mbalimbali za wanyama. Tuna kuku wa aina tofauti tofauti, tuna ng'ombe, tuna mbuzi wa maziwa, tuna mbuzi wa kienyeji, tuna kondoo, tuna nguruwe na kadhalika. Lakini pia tuna bata wa kufugwa nyumbani. Wanyama wote hawa tunawatumia kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wetu. Na mafunzo tunatoa kwa njia ya nadharia pamoja na vitendo. Mafunzo yetu tunayoyatoa yanawasaidia sana wanafunzi hasa wanapomaliza masomo yao na kwenda kwenye soko la ajira. Inawasaidia sana katika kutekeleza shughuli mbalimbali za mifugo. Shughuli ambazo wanazifanya wanafunzi hawa ni pamoja na kuwatunza wanyama, lakini pia kutoa huduma ya matibabu, kutoa lishe bora kwa wanyama ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku mnyama anapofikia hatua ya kupelekwa sokoni anakuwa amekidhi viwango vya soko. Lakini mbali na hapo, mbali na utoaji wa mafunzo haya, tunatoa pia huduma kwa wanajamii wanaotuzunguka ambao wanafanya shughuli mbalimbali za ufugaji, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia katika utoaji wa matibabu kwa wanyama, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri ili waweze kufanya ufugaji wenye tija zaidi. Na wakulima wengi wamekuwa wakija katika eneo letu kujifunza mambo mbalimbali ya ufugaji ili waweze kupata elimu ya namna ya kuweza kutunza wanyama wao. Mfano, nyuma yetu hapa tuna ng'ombe chotara, hawa tunawafuga kwa ajili ya mafunzo, lakini pia wanafanya uzalishaji kama utoaji wa maziwa na kadhalika. Mafunzo ambayo tumekuwa tukiwapatia wanafunzi hawa yamekuwa yakiwasaidia sana hasa katika soko la ajira, lakini pia katika kuendelea na masomo yao ya juu zaidi. Tukitizama kwa umbali zaidi, kuna baadhi ya wanafunzi wetu ambao wamejiendeleza katika vyuo vingine kama LITA Mpwapwa na kadhalika, na kuna wengine ambao wamejiajiri, lakini pia kuna ambao wameajiriwa na serikali. Mfano mzuri, tuna mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Philemon Luzindwa, yeye ameajiriwa katika taasisi ya TALIRI, taasisi ya utafiti wa kilimo na mazao. Kwa hiyo ukitizama trend ni kwamba wanafunzi wetu wengi wako kwenye soko la ajira, wanaajiriwa katika maeneo mbalimbali.
Kitu kikubwa nilichojifunza, kitu cha kwanza nilikuja siwezi kujua ng'ombe ni namna gani akipata ugonjwa anakuwa na dalili gani. Lakini mpaka sasa hivi siwezi nikakutana na ng'ombe yote mtaani nikashindwa kumgundua kwamba ng'ombe huyu anaumwa ugonjwa fulani. Mpaka hapo tayari nimeshajifunza kutambua dalili za ng'ombe wote wanaoumwa na dalili za ng'ombe wote ambao wako na ambao ni wazima. Lakini kitu cha pili nilichojifunza, nilikuja hapa Siwezi kutumia dawa wala siwezi kutumia kitu chochote ambacho unaweza kumtibu ng'ombe na akaweza kupona. Lakini leo hii kwa kupitia walimu wetu na ng'ombe hawa, wanafunzi ambao tuko kwenye hiki chuo tayari tunajua jinsi ya kuwatibu ng'ombe, sehemu za kuwatibu ng'ombe, ni aina gani ya magonjwa ambao unaweza kuwatibu kwa dawa fulani na dawa fulani. Na kupitia hawa ng'ombe tumejifunza namna ya kuwafuga na kujenga mabanda. Ni sehemu gani ambazo unaweza kuwafugia, ni mabanda gani ambayo unaweza kuyajenga kwa ajili ya kufugia hawa ng'ombe. Ni tayari tumepata ujuzi mwingi kwa kupitia hawa ng'ombe wetu ambao tunawafuga.
Jina naitwa Francis George Francis, niko mwaka wa pili katika fani ya ufugaji wa wanyama katika chuo chetu hapa VETA Singida. Hapa mbele yako unavyoona tuna ufugaji wa mbuzi na kondoo. Tuna mbuzi na kondoo wa kienyeji. Wa kienyeji pamoja na kondoo kama mnavyoona. Pia tuna aina ya kondoo hao wanaitwa Dark Head Persian. Ujumla wao hapo mbuzi na kondoo wote ni local breed.
Tokea nimeanza chuo cha VETA Singida, nimeweza kujifunza jinsi ya kulea kwa hawa kuku kuanzia wakiwa wadogo, na pia nimeweza kuelewa jinsi ya kutotolesha kwa kutumia incubator au kuku, na jinsi ya kuwalea kuanzia wadogo mpaka wakubwa, na jinsi ya kuwa manage. Mategemeo yangu ni kwamba nikitoka hapa niwaeleweshe wanakijiji wenzangu kwamba jinsi ya kufuga kwa kisasa zaidi na kuondokana na kwamba kule katika maeneo ya kijijini kwetu kule katika maeneo ya kijijini kwetu wao wanafuga kienyeji zaidi. Kwa hiyo utakuta kuku akitoka huko anashambuliwa na magonjwa, hawajui jinsi ya kuwachanja. Kwa hiyo nikienda kule nitakuwa nawaelimisha na nakuwa nawasaidia jinsi ya kufuga kuku kisasa zaidi na kuwafuga vizuri ili wapate afya bora na waweze wapate, yani wajue faida ile ya kufuga kuku ni nini.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umejifunza mengi kutoka chuo cha VETA Singida. Endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii, yaani Facebook, Twitter, Instagram na usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi ni Esther Mdoe, kwa heri kwa sasa.